Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni kati ya Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa pili kwa Yanga nyumbani mara baada ya kuanza michezo miwili ya ugenini dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Coastal Union, wakarejea nyumbani mchezo wa kwanza dhidi ya Azam, na huu ni mchezo wa pili wa nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar na kukamilisha michezo ya mizunguko ya nne ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kitakachoanza katika mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa Sugar, na huu ni utabiri wa kikosi kama ilivyo ada. Aboutwalib Mshery ataanza golini kama kipa namba 1, huku beki wa kulia akicheza kama Juma Shabani. Beki wa kushoto kama kawaida Kibwana Shomari atakula mbavu ya kushoto, huku mabeki wawili wa kati Yannick Bangala Litombo pamoja naye Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni huyu. Kwa upande wa viungo wa chini, yani namba 6 namba 8 Khalid Aucho pamoja na Faisal Salumu. Khalid Aucho kucheza namba 8, lakini Gael Bigirimana akicheza kama namba 6, mawinga kulia na kushoto, kushoto akicheza Dennis Nkane, huku kulia akitarajiwa kucheza Jesus Duka Peli Morocco, kwa maana ya namba 7 Morocco, namba 11 Ambundo. Kwa upande wa namba 10 na namba 9, namba 10 Faisal Salumu anatarajiwa kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye yeye alipata majeraha katika michezo hii miwili mfululizo na kushindwa kuendelea katika michezo miwili mfululizo na kutolewa sabu. Hivyo kocha Nasreddine Nabi ana mpango kumwanzisha Aziz Ki benchini huku Faisal akicheza namba 10, lakini baadaye Stephane Aziz Ki anakuja kuchukua nafasi ya Faisal Salumu Feitoto. Kwa upande wa namba 9 bila shaka ni Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kikosi kinakuwa namba 1 Mshery, 2 Juma Shabani, 3 Kibwana Shomari, 4 Yannick Bangala, 5 Mwamnyeto, 6 Gael Bigirimana, 7 Morocco, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Faisal Salum, namba 11 Dennis Nkane. Endelea kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata stori za kimichezo na updates mbalimbali ndani na nje ya Tanzania.